Gilly Bonny Online TV.
Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake miwili ya kwanza amekwisha jipambanua kwa namna ambavyo anafungua fursa za kiuchumi kwa taifa letu. Anaalika wawekezaji kuleta mitaji yao katika taifa letu, na Tanzania itaendelea kuwa sehemu salama ya kuwekeza. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kukushawishi sana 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 the Managing Director Mamadou Ngom pamoja na management yote ya Total Energies, endeleeni kuiona Tanzania kama sehemu sahihi ya kuwekeza mitaji yenu. Taifa hili linawapenda wawekezaji, na kila siku rais wetu mpendwa ameendelea kuboresha mazingira ya wawekezaji katika taifa letu. Na leo hii tunashuhudia tukio lingine kubwa sana ambalo ni heshima kwa Total Energies, lakini ni heshima kwa Watanzania. Kazi hii ya kuzindua kituo hiki ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniagiza kuifanya inaonyesha faida kubwa nne tunazozipata kutoka kwenu. Faida ya kwanza kubwa, kitendo cha Total Energies kuendelea kushirikiana na Watanzania inaonyesha ni kwa kiwango gani ambavyo Watanzania wamejijengea misingi ya uaminifu na uadilifu na hatimaye wanaendelea kuaminiwa na makampuni ya kimataifa kwenye eneo la uwekezaji. Hongereni sana Watanzania na hongereni sana Mr. Momba Mahiti na Mr. John Gatinya. Ninyi mmeendelea kuwa vinara wa kuonyesha kwamba Watanzania wanao uwezo wa kushirikiana na makampuni ya kimataifa, na hatimaye leo hii tunaona uwekezaji huu mkubwa ambao tunakwenda kuufanya. Tunazindua ushirikiano wa kampuni hii kubwa ya kimataifa ya Total Energies na Watanzania ambao ni ninyi. Lakini jambo la pili, kuendelea kuwa na vituo hivi vingi ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kuendelea kuwaajiri Watanzania wengi ambao wako ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo hii tumeona hapa wapo Watanzania wenzetu ambao wako standby kuanza kazi hii. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Total Energies mnafanya extension of the services ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndio ambavyo mnazidi kuongeza idadi ya Watanzania wanaoajiriwa katika mkoa wetu. Hongereni sana Total Energies. Na nitumie fursa hii kuwaomba sana Watanzania wenzangu ambao mnaajiriwa kwenye kampuni hii, tafadhali tuendelee kuwa waadilifu, tuendelee kuwa waaminifu, tuendelee kuchapa kazi. Tuione Total Energies kama ni kampuni ya kwetu sisi wenyewe, kwa sababu mafanikio ya Total Energies ni mafanikio ya Watanzania mlioajiriwa, lakini kuharibikiwa kwa Total Energies ni kuharibikiwa kwa Watanzania mlioajiriwa. Lazima ninyi mwe mstari wa mbele kuilinda na kuitetea kampuni hii ya Total Energies ili iendelee kufanya kazi katika taifa letu. Yako mambo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia amenisihi niwasisitize. Jambo la kwanza, kwa namna ambavyo serikali imeendelea kuwa karibu sana na wawekezaji hasa kwenye sekta hii ya nishati ya mafuta, serikali ngazi ya mkoa haitegemei kuona vituo vya mafuta vikifungwa kwa hujuma zinazofanywa na baadhi ya watu wachache wasiokuwa waaminifu. Na kwa sababu ninyi Total Energies mmeendelea kuwa wabia wazuri sana katika taifa letu, ni imani yetu ya kwamba vituo ambavyo viko chini ya Total Energies havitafungwa katika mkoa wetu. Mtaendelea kutoa huduma ili Watanzania waendelee kupata huduma ambayo wanahitaji, ambayo ni nishati hii ya mafuta. Hii ni rai ya kwanza ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenitaka niwasisitize sana. Lakini rai ya pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaendelea kuwasihi sana Total Energies, endeleeni kujipambanua kuhakikisha kwamba mnaondoa na mnahakikisha hakuna migogoro iliyopo katika huu mfumo ambao mnaenda nao, huu mfumo wa kodo, pasitokee migogoro kati yenu pamoja na wamiliki pamoja na waendeshaji. Na pale mnapoona kwamba kuna dalili na viashiria vya migogoro kutaka kuibuka, tatueni migogoro hiyo ili Watanzania ambao wanawekeza kupitia mfumo wa kodo waendelee kuiamini Total Energies na kuwavutia Watanzania walio wengi kufanya hivyo kwenye maeneo mbalimbali katika mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Na mwisho, endeleeni kulinda maslahi ya Watanzania walioajiriwa katika kampuni hii. Hii ni heshima kubwa sana kwenu kuendelea kufanya kazi na Watanzania mkilinda maslahi yenu. Hawa watakuwa ni ambassadors ambao wataendelea kuisemea vyema Total Energies katika mkoa wetu na maeneo mbalimbali katika taifa letu. Mara baada ya kusema hayo, nayo heshima sasa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila Kuwapongezeni sana kwa tukio hili kubwa la kufungua kituo hiki, na niko tayari kwa niaba ya mkuu wa mkoa kukifungua kituo hiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki.
Okay. Kwanza tunashukuru kwamba mkuu wa wilaya ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa amekumbushia hilo, lakini kama mlivyomsikia kwamba vitendo vya namna hiyo sio sehemu ya sisi tunavyofanya kazi. Kwa kipindi chote cha mwaka, iwe katika hali gani, vituo vyetu vimeendelea kuwa na mafuta na vimeendelea kutoa huduma, sio tu hapa Dar es Salaam, lakini kote Tanzania ambako tuna vituo zaidi ya 100. Kwa hiyo haijawahi kutokea kwamba kituo chetu kikakosa mafuta, kwa sababu hiyo ni ahadi yetu kwa Watanzania. Tulipoamua kuwekeza hapa miaka 50 iliyopita, ahadi yetu ilikuwa ni kuwapa wateja wetu huduma wanayostahili. Lakini pia kipekee kabisa niendelee kuishukuru serikali kwa namna inavyotengeneza mazingira rafiki ya sisi kuendelea kuwekeza. Ndio maana mnaona leo kupitia ushirika pamoja na Watanzania wenzetu tumeweza kuzindua kituo hiki kipya hapa Kinyerezi, na bado vingine vingi, ni ahadi yetu kwamba vingine vingi vinakuja. Asante sana.